Sana, asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii.
Order, order, Didmus. Honorable Koimburi, let's not escalate this. You know, when you hurl stones at your colleagues, those are some of the consequences. But I want to remind you that in our democracy, we have had a case here in the 8th Parliament where members in Wajir tied and we went to a by-election. We had a member called Sugo Major from Garissa. He won by a majority of 2 votes and served a full term. In our democracy, a win is a win regardless of the majority of votes. Didmus?
Asante Mheshimiwa, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii pia kuwapongeza wale wenzangu ambao wameshinda viti tofauti katika maeneo bunge tofauti, na nawakaribisha hapa tujenge taifa la Kenya. Cha msingi Mheshimiwa Spika ni kufurahia amani iliyokuwepo katika sehemu ambazo uliona kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alienda akafanya kampeni katika maeneo bunge ya Migori kule Kasipul pamoja na Ugunja bila tashwishi yote. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu miaka 6 ambaye imepita tulikuwa na uchaguzi mdogo kule Kibra, na kwa vile sasa miaka 6 imeisha, tuko katika broad based. Mimi ningeliomba Mheshimiwa Spika umwamuru Mheshimiwa Otiende Amollo aende akamwambie Junet Mohamed anirudishie kofia yangu niliyoipoteza katika uchaguzi mdogo kule Kibra, sababu sasa hivi tuko katika uwiano katika serikali ya broad based, Mheshimiwa Spika, na nitashukuru sana. Na vile vile nichukue nafasi hii kusema ya kwamba sisi kama bunge la kitaifa tuko na nafasi ya kushirikiana pasipo misingi yetu ya vyama ili kuendelesha ajenda ya kuunda sheria ambayo itawapa afueni wa Kenya ili waishi na matumaini ya kesho, tukuwa viongozi ambao jukumu letu kubwa ni kusaidia serikali kupeperusha maendeleo katika pembe yote ya nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana na nawatakia kila la heri wajumbe wapya wa kuwatumikia wale ambao wamewaleta hapa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Bensouda?